Naitwa Jessica Kibona, ni mwenyekiti wa kikundi cha Faraja Wanawake Wajane. Tuliomba mkopo kwa ajili ya ufugaji wa kuku pamoja na ng'ombe wa maziwa. Kuku ndo hawa mnaowaona hapa, tuna kuku 80. Tuna ng'ombe mmoja wa maziwa.
Na mtoto.
Amezaliwa mtoto.
Na hizi biashara ndogo ndogo ni kama nini?
Biashara ndogo ndogo tunalima mboga mboga.
Mmepata lini mkopo?
Tumepata mwezi wa ilikuwa mwezi wa tatu.
Walipata pamoja na kile kikundi cha Isongole.
Lakini labda umesema ng'ombe ameshazaa sasa hivi, kwamba kwa siku mnamlisha mara ngapi kwa sasa?
Kwa siku.
Ndio.
Tukishaweka chakula akimaliza tunaangalia amemaliza chakula tunamuongeza.
Ndio. Mnaanza saa ngapi kumlisha? Kwa sababu unaweza kusema ng'ombe hana maziwa 10, inawezekana nyinyi mnakosea kulisha. Sasa kisha zaa ng'ombe lazima muongezee kulisha maradufu. Tofauti kama hajazaa unaweza mtu mwingine akalisha mara mbili, sasa kisha zaa mwingine mpaka mara tatu. Kwa ng'ombe unayemsema mimi hiyo ng'ombe wa aina nao, yani 10, 11, 12 yani hakosi. Kwa kimlisha mara tatu, yani unaweza kushangaa amebadilisha maziwa. Kwa hiyo jitahidini kubadilisha kumlisha, kuwa naye karibu, maji mnamnywesha, msiye mkasahau sahau.
Asante.
Lakini labda umesema ng'ombe ameshazaa sasa hivi, kwamba kwa siku mnamlisha mara ngapi kwa sasa?
Kwa siku.
Ndio.
Tukishaweka chakula akimaliza tunaangalia amemaliza chakula tunamuongeza.
Ndio. Mnaanza saa ngapi kumlisha? Kwa sababu unaweza kusema ng'ombe hana maziwa 10, inawezekana nyinyi mnakosea kulisha. Sasa kisha zaa ng'ombe lazima muongezee kulisha maradufu. Tofauti kama hajazaa unaweza mtu mwingine akalisha mara mbili, sasa kisha zaa mwingine mpaka mara tatu. Kwa ng'ombe unayemsema mimi hiyo ng'ombe wa aina nao, yani 10, 11, 12 yani hakosi. Kwa kimlisha mara tatu, yani unaweza kushangaa amebadilisha maziwa. Kwa hiyo jitahidini kubadilisha kumlisha, kuwa naye karibu, maji mnamnywesha, msiye mkasahau sahau.
Asante. Tunauza mayai, maziwa tunauza.
Mayai.
Tuna wale wabili wanachukua kila mwezi.
Hongera.
Asante.
Labda mimi niseme tu kwamba Mheshimiwa DC, nilichokiona sana sana kwenye ufugaji wa ng'ombe, kuku ni kwamba mikopo wamepewa, lakini wataalamu huwa hawawatembelei. Kwa sababu ulipouliza kwamba mmefuga ng'ombe wa aina gani, wameshindwa kujibu. Lakini pia wataalamu watakuwa wanajua kwamba ng'ombe waliofugwa ni wa aina gani. Washukuru tu kwa sababu mmepata mikopo lakini mnarudisha.
Ndiyo.
Lengo la serikali na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba mpate mikopo akina mama, lakini mrejeshe na akina mama wengine wakope.
Sawa.
Sasa mimi niwapongeze kwa sababu nyinyi mnalijua hilo, mnarudisha kila mwezi, na najua kabisa kwamba kwa muda wa miaka miwili mtakuwa mmesha pengine rudisha mkopo wenu. Hiyo milioni 5 itakuwa imebaki ya kwenu.
Itakuwa imeisha.
Na akina mama wengine watakuwa wameshapata mikopo kupitia uzalishaji wenu.
Sawa.
Kwa juu ya hilo mimi niwapongeze, lakini pia ng'ombe mnaofuga au kuku ni vyema mkawa jirani sana wataalamu, kwa sababu nyinyi mko mjini hapa na wataalamu wako hapa hapa.
Wapo.
Mnapoona mifugo yenu labda inaleta tatizo, kimbieni kwa wataalamu mara moja kuwajulisha ili waweze kuwasaidia.
Niwatie moyo yani, muendelee. Vikundi vingi vinasuasua, lakini vikundi mshikamane, kwa sababu mlienda kama kikundi.
Ndiyo.
Msiposhikamana mtashindwa kurejesha hizo hela ambazo mmekopa, lakini msiposhikamana pia mwisho wa siku mtakuja kugawana hivi, mwingine kuku mbili, mwingine kuku moja, jambo ambalo lilikuwa sio malengo yenu.
Sawa.
Lakini pia kwa ninyi ambao mmepata mkopo, mnakuwa mnakuwa walimu kwa wenzenu sasa, kwamba faida ya kupata ile 4% ni nini? Mtawasaidia kina mama wengine ambao hawajui nini maana ya zile 4%. Lakini pia pamoja na kuwa hiyo haitoshi, lakini pia mnajua kwamba serikali yenu inafanya nini. Hizo sio pesa za mtu binafsi, ni pesa za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ndio serikali iliyoundwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Na hiyo 4% yenu iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana leo unamwona mwenyekiti wa chama anataka kujua watu wake wamepata mikopo. Kwa sisi kama serikali kazi yetu ni kusimamia ninyi mnapata mikopo lakini mnarejesha. Na washukuru ninyi kwa sababu mnarejesha. Endeleeni kurejesha, endeleeni kuwa mamoja, endeleeni kupendana kama kikundi. Kwa sababu kama hamtapendana, hamtasogea. Ondoeni minong'ono midogo midogo kupitia vikao vyenu. Kwa sababu wewe ni mwenyekiti, najua kuna katibu na kuna mweka hazina. Kwa hiyo ondoeni migogoro midogo midogo ambayo unaona itakuja kuvunja kikundi chenu kwa kukaa vikao. Lakini nawasisitiza endeleeni kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Serikali iko pamoja nanyi na inafanya kazi na inaelewa kina mama wana mahitaji gani, inaelewa vijana wana mahitaji gani. Na eneo la kina mama wanaaminiwa sana kwa sababu kina mama huwa hawahami kama vijana. Kwa mkifanya vizuri, serikali italeta tena. Mtapanda kila siku. Mmechukua leo marejesho ni hiyo 400,000, lakini iko siku mtataka mkopo mkubwa. Serikali haitawanyima kwa sababu wanajua mmefanya vizuri. Lakini endeleeni pia kuwahamasisha kina mama wengine. Wapo kina mama wanahitaji hii 4%, isipokuwa hawana elimu ya kutosha. Nendeni mkawe mabalozi kwa kina mama wengine kwamba pale halmashauri kuna hela yetu iko pale, tuunde kikundi, mnataka kufanya nini? Kwa sababu sio hisani. Sio hisani. Kwa hiyo katoeni elimu, mkawe mabalozi kwa kina mama, na wao wawe wajitoe kwenye hali ya umaskini ambao mtu unakuwa mtu ana familia lakini hata hajui watoto jioni wanakula nini. Lakini wewe umeona mwenyewe faida ya serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi kwamba leo hii wewe hutalala njaa, lakini mtoto wako pia hatafukuzwa kwa ada. Unaweza kukopa kupitia wenzako kwamba jamani, mimi na dharura hii, kuna hiki kuna hiki, lakini unajua kabisa kwamba yani kwa vyovyote vile hutakuwa sawa na ulipokuwa. Kwa hiyo nendeni mkawe mabalozi, watafute wataalamu wa hizo idara ambazo hivyo vikundi wanafanya shughuli zao, wapewe semina za mara kwa mara. Kwa sababu ukiwapa mkopo kama hawana semina, lakini sio masaa muda wote utaita afisa kilimo, sio muda wote utaita afisa mifugo, lakini wawe hata na uelewa wa awali kuhusu nini, yani anamsaidiaje yule mfugo anayemfuga kwa dharura.
Afisa mifugo. Sawa.
Sisi kama halmashauri tumeendelea kuwapa elimu hivi vikundi namna ya kulingana na miradi yao ambayo wameamua kuifanya. Lakini pia kama ambavyo tumeona kikundi kile cha pale Isongole tuweze, na tuko hapa sasa hivi ambako wanajishughulisha lisha ya mifugo hapa, lakini pia ziko mboga mboga wanafanya na biashara ndogo ndogo. Tumeona pale nje kuna biashara zao za mahindi bila shaka. Lakini tutaleta wataalamu wetu, wataalamu wa mifugo, wataalamu wa kilimo, ili kuendelea kutoa elimu ili waweze kuwa na uzalishaji wenye tija, mwisho wa siku kuwa na matokeo bora na waweze mkopo wasiweze kuujutia. Nashukuru.